Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale ambao ni Wakristo, leo tunawasalimu kwa salamu za kwenyu kanisani, salamu iliyoko katika maandiko katika kitabu cha Rumi 16:16, 10:16.
Warumi 16:16.
Tuwape salamu zao maalumu leo.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Mwa, mwa, mwa. Pokeeni yote hiyo.
Makanisa yote
Pokeeni hizo salamu zangu. Namuona Yohana anasikia raha. Unajua jana alituambia si mwanaume si mwanamke.
kabisa.
Hakuna neno atatueleza leo amekuwa nani.
Haya,
Mada iliyoko juu ya meza, mada nzuri sana. Mada inahusiana na PASAKA. Tunasema the Passover kulingana na kuelewa na usomi wetu katika Uislamu, ambayo PASAKA ilifanyika katika Uislamu. Tunajua Musa alivuka na wana wa Israeli katika mwezi unaojulikana kama Muharram katika kalenda ya Kiislamu. Ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu unajulikana kama Muharram. Tena inakuwa ni siku ya 10 ndiyo maandalizi yalikuwa yakifanywa katika Uislamu. Inajulikana Musa alivuka siku ya 10, na ndiposa Waislamu katika mwezi wa Muharram ambao tumeukamilisha, Waislamu wanafunga siku ya 9 na ya 10 ili kutekeleza ama kumuunga mkono Musa na wana wa Israeli. Ndio inaitwa the Passover. Waisraeli kwanza walisherehekea lini? Ni sikukuu ya lini? Kwanza hii sikukuu nyinyi nyote na watupa nje. Nyote. Kama wewe si Myahudi, sikukuu ya PASAKA nje na kuma nje baya sana, kwa sababu ya maandiko, sio mimi, ni maandiko.
awavumilie tu.
Wavumilie hivyo hivyo, ni Biblia inasema hivyo. Msomaji, kwanza ni sikukuu ya wakati gani ama ilikuwa inasherekewa lini?
Mwalimu
Unajua hawa juzi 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 tu mwaka huu, unakumbuka tukielekea Jamia Mosque tukitoka Githurai 45 tulikuta jamu kubwa sana pale Kariokor.
kabisa, nakumbuka kabisa mwalimu,
Ile jamu tukashindwa kuna nini, ikabidi mimi na mwenzangu mwalimu Saidi tukashuka gari sasa, wacha tutembee miguu sasa. Kariokor tayari unaingia Nairobi town, tutembee kidogo tujue kuna nini. Kwenda kidogo nilikuta jamaa amebeba
bonge la msalaba.
bonge la msalaba. Yaani msalaba umetengenezwa na miti kama hii ya nini ya stima, moja hivi nyingine hivi, amewekelea namna hii. Nikauliza Saidi kuna nini? Kuangalia nyuma yake nikaona ambulance. Nasema sasa hapa iko balaa, ina maana huyu anasulubiwa, akishakufa abebwe na hii ambulance. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun.
Kuuliza ni nini? Nasikia hii ndio PASAKA. Wanasherehekea nini?
PASAKA Passover
PASAKA, yaani kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Sasa mimi leo nataka tuiangalie PASAKA halisi. Hii PASAKA baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu tunaiweka kando, tunaangalia PASAKA halisi. 16:1, kitabu ni Kumbukumbu la Taurati. Sikiliza.
16:1.
Yao wanasherehekea mwezi wa 4 ya Biblia.
Abibu,
Utunze mwezi wa Abibu
ukamfanyie PASAKA Bwana Mungu wako,
ukamfanyie PASAKA Bwana Mungu wako,
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu.
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
Kwanza hii sikukuu kwanza si ya mchana. Alafu mimi nashangaa kunatembeaga mchana wengine mpaka na miti ya mitende. Majani matawi ya mitende mchana wanazunguka huku. Hiyo ulitoa wapi? Sikukuu ya PASAKA kwanza sio sikukuu ya mchana, ni sikukuu ya usiku. Teremka chini.
Nawe umchinje Pasaka wa Bwana Mungu wako.
Tena Pasaka ni kichinjo. Sasa hapa ndipo pana sarakasi, kwa sababu ikiwa atamfanya Yesu Pasaka, itabidi Yesu awe kichinjo, na ikiwa atakuwa kichinjo, mtatueleza kasulubiwa ama kachinjwa. Kibarua kipo leo. Msomaji, twende tuangalie inasherekewa usiku upi ama maandalizi yake ni yapi?
Mwalimu,
Kutoka 12:1.
Kutoka 12 mstari wake wa kwanza inasema hivi mwalimu, 12:1 Kutoka.
Ndio inasema nini? Kutoka 12:1.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia,
Mungu akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia.
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Kumbe Pasaka kwanza ni sikukuu ya mwanzo wa miezi, sio mwezi hii ya mwezi wa nne mlitoa wapi jameni? Naona walimu weza wako hapo upande wa Ukristo watatueleza, wakishindwa wachungaji wapo, mtatueleza hii ya mwezi wa nne ilitokea, ilikuja kujaji, maana Pasaka ni ya mwezi wa kwanza. Teremka chini.
Alafu mwalimu, maswali usianze mapema wasije akaishia kule.
Unajua maswali yanaweza kuisha kama jana.
Kama jana.
Teremka chini.
Anasema utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli,
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huo
siku ya 10 ya mwezi wa kwanza unajulikana kama mwezi wa Abibu, ama kwa jina lingine mwezi wa Nisani. Teremka chini.
kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Kila mtu. Hapa ndipo matayarisho ya Pasaka sasa. Inatayarishwa siku ya 10 ya mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza. Kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Teremka chini.
Inazidi kusema mwanakondoo
Ndio. Ndio.
kwa watu wa nyumba moja.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Kama kwako kwa nyumba mnaweza rarua kondoo mzima mkamaliza, basi mtachukua moja. Lakini kama ni mwalimu Dasha ako na mtoto mmoja, hawezi rarua.
Hawezi.
Au mpaka washirikiane na jirani yake Yohana. Teremka chini.
Dasha negote. Nasema na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo,
Ndio. Ndio. Ikiwa watu wa nyumba ni wachache, kama nyinyi ni wachache, sio wengi, hamjakuwa familia kubwa.
basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
Wafanye nini? Washirikiane. Teremka chini. Kwa kadri unapima huyu anakulaje. Unajua kuna wengine kwa kubomoa si mchezo, na kuna wengine akiona tu ile nyama harufu yake, alafu akiuma tu kidogo ameshiba. Unaangalia ulaji wa mtu anakulaga vipi. Na kwanza hao wakonde wakonde kidogo wanatembea na chakula, sio kama wale wanono. Teremka chini.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Kondoo wa Pasaka atakikani kilema, atakuwa hana hila. Unajua wengine anaweza chukua kondoo amekatwa sikio. Huyo sio kondoo wa Pasaka, anatakikana awe mzima. Teremka chini.
mume wa mwaka mmoja.
Na usiende kuchinja kondoo wa kike. Kondoo wa Pasaka. Alafu hawa mimi hushangaa, siku ya Pasaka unamuona anaenda bushari, hebu nipimie kilo 2 leo ni sikukuu. Hiyo ulitoa wapi? Kondoo mwenyewe atakuwa hana hila. Hakuna kwenda bushari siku ya Pasaka. Tafuta kondoo mzuri amenona, wa mwaka moja, tena wa kiume. Teremka chini.
Mtamtoa kati ya kondoo au katika mbuzi.
Mungu ameweka, amesema atoke katika kondoo au katika mbuzi. Kwa hivyo siku ya Sabato, ya Pasaka kukula ng'ombe ni haramu. Inakuwa sasa haitakani, ni pita kubwa.
Vita
Ama kula punda. Unajua punda alihalalishwa Kenya.
kabisa.
Kichinjio yake iko Naivasha. Ukitaka nyama ya punda unaenda Naivasha. Teremka chini.
Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ndio. Yale yalikuwa matayarisho tu. Yule mwanakondoo atawekwa mpaka siku ya 14 ya mwezi ule ule, yani mwezi wa kwanza.
Makusanyiko lote la mkutano wa Israeli
Makusanyiko yote ya Israeli
Watamchinja jioni.
Yule unasikia ni sikukuu ya jioni, atachinjwa jioni. Nani? Sijui nitaongea lugha gani, nitajifundisha Kijaluo hivi karibuni.
Agizagiza kakiingia.
Pastor, naomba niwe rafiki yako sana, nataka nijue hii lugha, maana nataka hata niwe shemeji. Teremka chini, ndio
Nao watatoa baadhi ya damu yake
nao watatoa baadhi ya damu yake
na kuitia katika miimo miwili
na kuitia katika miimo miwili,
na katika kizingiti cha juu kati ya zile nyumba watakazomla.
ndio. Sasa sikiliza sasa, kazi iko hapa sasa. Sikiliza vitu sasa. Teremka chini.
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Nyama ya PASAKA haikuliwi mchana, nyama yake mtakula usiku ule ule. Tena
imewekwa motoni,
nyama ya PASAKA haitakani nyama ya nini? Nyama choma, nyama chemsha, inatakana nyama choma. Ukichemsha umeharibu sheria ya PASAKA, ukikaanga umeharibu sheria ya PASAKA. Nyama ya PASAKA inakuwa nyama choma choma, nzuri sana hiyo. Teremka chini.
pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Nyama ya PASAKA pia inaliwa na mkate usiotiwa chachu. Chachu ni nini? Ni kama yeast ama baking powder, yaani ile chapati, chapati mzuri ile. Chapati kwanza ya nyumbani, wachana na ya hotelini. Ya hotelini wanatia baking powder ndio ifule, uone ni kubwa. Itakuwa ile nini italiwa na mkate usiotiwa chachu. Teremka chini.
tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Tena inaliwa na boga zenye uchungu. Kuna boga Wakikuyu wanaita managu, sijui Wajaluo wanaita vipi. Ndio boga yenyewe kali inapikwa mpaka na maziwa. Hiyo ndio boga inatakana ikule nyama ya PASAKA. Teremka chini.
Msile mbichi
Nyama ya PASAKA iliwi mbichi, kwa hivyo kama umezoea kama mchina kukula bichi, acha usikule bichi. Teremka chini.
wala ya kutokoswa majini,
Wala usikule aleso. Aleso na arosto hizo hamwezi jua, ni Wasomali ile ya kuchemshwa, wao wanakulaga aleso. Teremka chini.
bali imewekwa motoni,
Ndio. Bali inatakana nyama choma. Teremka chini.
kichwa chake pamoja na miguu yake
Tena nyama ya PASAKA unakula kichwa mpaka miguu yote unalalua.
unararua yote,
Yohana hapa ubakishi kitu mpaka miguu. Teremka chini.
na nyama zake za ndani,
Na nyama zake za ndani.
wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi,
Wala msichaze kitu chake chochote hata asubuhi.
bali kitu kitakachosalia hata asubuhi
Mkibakisha chochote, nyama ya PASAKA mkibakisha chochote hata asubuhi, kitachomwa kwa moto.
mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi,
Angalia sasa, nyama ya PASAKA ukuli vile wewe unafikiria. Mungu ameweka mpaka sheria ya kula, mtamkula hivi. Angalia sasa, alafu niambie kama mnasherekeaga hivyo huko kanisani. Na wale wasikilizaji wanasikiliza Tarumbeta Radio, wasikilize watuambie kama wao, kila mmoja ajiulize pale nyumbani, je, anasherehekea PASAKA hivi? Mnakula PASAKA hivi? Teremka chini.
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
PASAKA ukila kwanza lazima ujifunge kiuno, lazima matayarishi ni kama labu akienda revenge katika filamu, funga kiuno, sijui nafugagwa kwa nini. Teremka chini.
mmevaa viatu vyenu miguuni,
Tena usivae kama hizi nimevaa open hapa, inataka gumboot. Wakati unakula PASAKA vaa viatu vya vizito, ama kama hizi dasha amevaa afadhali, maana PASAKA inatakana ukila uwe umejitayarisha kweli kweli. Teremka chini.
na fimbo zenu mikononi mwenu.
Tena PASAKA wakati unakula lazima ushikilie fimbo. Sasa nyinyi mnakulaga hivyo. Hebu angalia hiyo picha shekhe wangu. PASAKA halisi hiyo, ufunge kiuno, uvae viatu na uko na fimbo kwa mkono sasa. Ndio unaanza kula sasa. Sikiliza vitu. Teremka chini.
Nanyi mtamla, nanyi mtamla kwa haraka.
Una viatu, una fimbo, ina maana unatumia mkono moja. Ni kutia ndani tu, utamkula kwa haraka. Na unajua fimbo ni ya nini? Ili mbwa ama paka asikaribie hiyo nyama. Akienda kukaribia paka, nyama ya PASAKA iliwi na mbwa, nyama ya PASAKA iliwi na paka, nyama ya PASAKA inaliwa na binadamu peke yake. Teremka chini.
Ni PASAKA, ni PASAKA, ni PASAKA ya Bwana.
Ati safi Hiyo ndio PASAKA ya Bwana. Jiulize kama unasherehekea hivi. Alafu hapa panakuja amri nyingine kali nzito. Msomaji, 12:43 Kutoka.
Mwalimu 12
Sasa ananiangalia kwa huzuni kama ni mimi nilipeleka kanisani. Tena chini.
12 ngapi mwalimu?
40 43.
40 inasema 43. Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya PASAKA ni hii,
Mungu akamwambia Musa, ndio amri ya PASAKA ni hii. Sikiliza amri ya PASAKA. Teremka chini.
mtu mgeni asimle,
Kama wewe sio Mwisraeli usikule. Sasa nyinyi mnakulaga, nyinyi ni Waisraeli. Teremka chini.
lakini mtumishi wa mtu yeyote aliyenunuliwa kwa fedha,
Ndio. Ndio. Ikiwa ni mtumishi amenunuliwa kwa fedha, tayari amekuwa yeye ni mtumwa wa yule amenunuliwa, amekuwa mali ya yule Mwisraeli.
ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla PASAKA.
Akiisha kutahirishwa, ndipo hapo atamula PASAKA. So hiyo ndiyo PASAKA. Na walisherehekea mitume wengi walisherehekea PASAKA. Kwa mfano tuangalie na walisherehekea nini katika kitabu cha Ezekieli 45:21.
Ezekieli 45 21, 45 21.
21. Ndio. 21. Aha.
Mwalimu inasema hivi 45 21 inasema haya, mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi
Inasema nini kaka? 21. Ndio. Aha. Mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi
mtakuwa na PASAKA.
mtakuwa na nini?
PASAKA.
Na PASAKA. Kumbe maandiko, Ezekieli nabii anarudia, anaendelea kumuunga mkono ndugu yake Musa. Anasema siku ya 14 ya mwezi wa kwanza kutakuwa na PASAKA. Wafalme wa Pili 23:21.
Wafalme wa Pili
23:21.
23 21, 23.
Inasema nini kaka? 21. Unajua hapa mimi nataka tufike mpaka kwa Yesu mwenyewe. Tuangalie Yesu. Wewe ulikula hii ya kuvaa viatu na kufunga kiuno na kubeba rungu. Maana Yesu alikuwa Myahudi halisi, lazima hata naye atafune. Tena Yesu hiyo siku moja utasikia alikuwa katika nyumba yake, state house yake mwenyewe. Wacha vile mnasema oh, Yesu alikuwa hana mahala ya kulacha kichwa. Yesu alikuwa na self-contained room. Room ya maana. Mpaka room ya wageni alikuwa nayo, alikuwa anapenda wageni Yesu. Tena chini.
Nyakati wa Pili.
Nyakati Wafalme wa Pili 23:21.
Oh, samahani mwalimu. Wafalme wa Pili.
Unahitaji mafuta ya upako kidogo. Teremka chini.
Wafalme wa Pili 23
23:21.
21 mwalimu unasema hivi, naye mfalme atawaamuru watu wote, akawaamuru watu wote akasema, mtafanya amfanyieni Bwana Mungu wenu
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mfanyieni Bwana Mungu wenu PASAKA.
PASAKA kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki cha Agano.
Ndio.
Hakika
Tulia, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano. Katika kitabu cha Agano iliandikwa vipi? Tumuulize nabii wa tatu kutoka kwa Musa, iliandikwa nini? Yoshua 5:10.
Yoshua
Yoshua 5:10.
5 mstari wake wa 10 inasema hivi mwalimu, Yoshua 5:10.
Ndio. Aha. 10. Ndio.
Aya, inasema hivi mwalimu, basi wana wa Israeli
Aha. Ndio. Basi wana wa Israeli
wakapanga hema za huko Gilgali,
wakapanga hema zao kule. Teremka chini.
nao wakala sikukuu
Nao wakala sikukuu ya PASAKA
ya PASAKA siku ya 14
siku ya 14 ya mwezi jioni.
ya mwezi jioni, katika nchi tambarare za Yeriko.
Kumbe wana wa Israeli walikula PASAKA siku ya 14 usiku. Ndiyo desturi, maana ni sikukuu yao. Yaani ni kama kwa mfano umkute Mgada sasa akisherehekea, ama Bwana Yohana na mwenzake mwalimu mwenza pale ambaye anasoma vitabu pale, wakute tarehe 20 wanafurahia sana, watu wanasema tunasherehekea Mashujaa Day.
Tunasherehekea Mashujaa Day. Utamuelewa vipi Yohana?
Kidogo nitamuelewa.
Itakuwa mtihani, kwa sababu Mashujaa Day ni sikukuu ya kina nani?
Mtihani mtihani ya Wakenya
Ya Wakenya, na yeye si Mkenya.
kabisa mwalimu,
Asherekee Magufuli kule, si ndio?
kabisa.
Lakini hapa hii sikukuu ambayo ni ya PASAKA ni ya kina nani? 6:4 kitabu cha Yohana.
6:4 Yohana.
Ndio.
Ai, nasema hivi mwalimu, 6:4 ndio nafika.
Ndio. Wamefika.
Na PASAKA sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Na PASAKA. Arudia tena.
Na PASAKA,
Sasa mimi nataka kujua kama siku hizi Muhuru Bay kumekuwa na wakaazi ambao ni Wayahudi.
Una dakika 4 mwalimu.
Safi.
na PASAKA sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu,
Ndio. Tulia sasa. Kwa hivyo PASAKA sikukuu ya kina nani?
ya Wayahudi.
Wengine wanasema PASAKA ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Swali linaibuka, question mark. Je, wewe Yesu ulisherehekea PASAKA? Na kama ulisherehekea PASAKA, ulisherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Lakini haya maswali bana, itabidi wataishiwa mapema. Wacha tuache maswali, tuwaeleze Yesu kasherehekea PASAKA. 14:12 kitabu cha Marko.
14
14:12, isije maswali yakaisha mapema.
14. Inasema inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
12 ngapi mwalimu?
12:14 ama 12:12. 12
14:12.
14:12.
Inasema hata siku ya kwanza mikate isiyochachwa
Hata siku ya kwanza ya mikate ambayo haina baking powder, isiyotiwa chachu,
walipoichinja PASAKA,
wanafunzi wa Yesu walipochinja PASAKA,
wanafunzi wake wakamwambia,
wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu,
Unajaribu kupiga piga picha, nikiongea unapiga picha, unapiga watu.
ni wapi utakapo twende tukuandalie ule PASAKA?
Unaona eh?
ni wapi unataka tukuandalie uile PASAKA?
Piga kwa Waislamu wakisikiliza hivyo hivyo.
Angalia, Yesu anaulizwa, maana Yesu kala PASAKA.
Akatuma
Anaulizwa, ni wapi unataka tukuandalie ili uile PASAKA? Teremka chini.
wawili katika wanafunzi wake,
Yesu akatuma wawili katika wanafunzi wake, alikuwa sonko wa kivyake Yesu. Teremka chini.
akawaambia, nendeni zenu mjini,
Akawaambia, nendeni zenu mjini, endeni huko town. Teremka chini.
atakutana nanyi mwanamume anayechukua mtungi wa maji,
Atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji, mfuateni,
mfuateni, na popote atakapoingia
na popote atakapoingia mwambieni,
mwambieni, mwenye nyumba mwalimu asema,
mwenye nyumba mwalimu asema,
kiwapi chumba changu cha wageni,
kiko wapi chumba changu cha wageni?
nile PASAKA humo pamoja na wanafunzi wangu.
Pamoja. Kwa hivyo Yesu anakula PASAKA pamoja na nini?
Na wanafunzi wake
Tena wanachinja nini?
PASAKA.
Wanachinja mbuzi. Ndio PASAKA. Hii yenu ni mmetoa wapi? Hiyo ndio tunataka tuje tuisikie vizuri. Hii yenu hii ambayo mnasherehekea mwezi wa 4 mlitoa wapi?
Haya mwalimu, muda wako umefika,
Nashukuru sana bwana mwenyekiti, barikiwa na nyote barikiwe.
nami nakushukuru.
Upande wa ndugu zetu Waislamu wamewasilisha mada kwa mada vizuri sana. Kwa hivyo tunaomba ikiwezekana upande wa walimu, naomba ndugu Mwavita tupatie anayekwenda kwa uwanja.
Asante sana Mwalimu Rasha, karibu kwa uwanja.
Haya, kwanza nataka niweze kuanzia na salamu kwa ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi kwanza, kitu ya kwanza nimeona sarakasi. Sarakasi tu ndio nimeona. Na nikasema asubuhi, hawa watu hawana maandiko, ndio naona wanachelewa, wanakuja saa 11. Lakini nawaonya saa hii, kesho kama mtakuja saa 11, mtakuja hapa mkitoa ulimi nje kesho. Kesho mkutano inaanza hapa saa 9 kamili, na mwenyekiti hiyo weke hapo. Hiyo kwanza mjue. Ya pili, mwenyekiti akaja akasema vitabu ambavyo vinafaa kutumika kwa mkutano ni Qur'ani na Biblia.
Jana mwalimu wake akaja hapa akatupa maneno ambayo hakuwa na kitabu, sijui inako kwa hadithi gani, sijui iko kwa hadithi gani, si mliwasikia? Hebu nipe 42:10 Qur'ani. Huu mkutano ni mkutano wa vitabu, na hizi vitabu vyote unaona hatujapewa, tumenunua pesa kwa duka za Waislamu. Kama nyinyi hamsi wasomi, tafadhali rudini shule mfundishwe kwanza, ndio mkuje kwa viwanja kama hivi. Soma andiko hiyo.
42:10 nasema, na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Ndio. Mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
na kumbe kuna vitabu vingine vinaitwaje?
Hadithi za Mtume
Na hawa hawana, na wanajiita walimu. Rudini shule, rudini shule kwanza. Sasa nataka nianzie, maana mwiba mahali ambapo unaingilia hapo hapo ndio unaochomolea. Akaanzia salamu, akasema Wakristo tunaambiwa tusalimiane kwa busu takatifu, Wakristo kwa Wakristo, na yeye akatusalimia kwa sababu yeye ni nani?
takatifu kwa Kristo.
Ni Mkristo.
Muislamu. Mkristo mwenzetu.
Huyu ni Mkristo, maana ile salamu ni ya Wakristo na yeye akawa nani?
Mkristo.
Kwa hivyo Waislamu, huyu muangalieni vizuri. Sasa sisi kwa nini tunasalimiana? Bwana asifiwe. Nipe kwanza kitabu kinaitwa Wakolosai 3:17.
Kolosai 3:17.
Alafu sasa nikutie chuoni nikupe dawa. Aha.
3:17 Wakolosai
Inasemaje?
na kila mfanyalo
Ndio. Naomba ubadilishiwe kama imeisha betri.
na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni wote katika jina la Bwana Yesu.
Hey. Aha. Kwa hivyo tunafanya yote kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Ndio tunasema Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Sasa wacha tuone Waislamu wanafaa kusema Bwana asifiwe. Qur'ani 3:39.
Qur'ani 3:39.
Hey.
3:39 Qur'ani.
Inasemaje?
Aya, nishafika mwalimu.
Changamka.
3:39 anasema,
Hey.
mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Za kumzaa mtoto bila mume.
za kuwa utazaa mtoto umwite Yahaya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno itokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa.
Ndio. Kumsadikisha. Hey. Ndio. Ah. Nani nabii nani?
Nabii Isa.
Nabii Yesu.
Na atakayekuwa Bwana kabisa
Nini? Kumbe Yesu ni Bwana nani?
kabisa
Kwa hivyo Waislamu wanafaa kusema Bwana asifiwe maana Yesu ni Bwana ndani ya Qur'ani.
kabisa kabisa.
Hiyo kwanza mmeelewa. Sasa tuingie kwenye PASAKA. Ile kitu ambayo nimeona Waislamu hawajatufundisha PASAKA yao, wametufundisha PASAKA ya Wayahudi. Si mmeelewa hivyo? Sasa wacha niulize Qur'ani, huyu jamaa anafaa kufundisha watu PASAKA ya Wayahudi? Qur'ani 5:82.
Qur'ani 5:82.
Ndiyo.
Na Qur'ani inasema 5:82, hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Inasemaje? Utawaona watu ambao ni maadui zaidi kwa watu wengine kwa Waislamu.
ni Mayahudi na wale mshirikina
Kwa hivyo Wayahudi ni maadui ya nani?
wa Wayahudi.
Ya Waislamu. Wayahudi ni maadui ya Waislamu. Sasa anakuja kutufundisha PASAKA ya maadui yao. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Kuna kitu hapo. Akaja akasema hii PASAKA ambayo nimefundisha lazima isherekewe na Wayahudi peke yao. Sasa naomba unipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 16. Hii Qur'ani tafsiri ambayo iko hapo juu. Sasa tunauliza hii Qur'ani, hawa Wayahudi kwa mujibu wa Qur'ani wanaitagwa akina nani? Soma.
Naam, Qur'ani sura 2 aya 41 inasema, mtu au watu wowote
Inasemaje? Mtu au watu wowote wanaitwaje?
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Wanaitwa Wayahudi, wanaitwa Israeli ndio Wayahudi.
Israeli.
Hawa Wayahudi ndio Waisraeli. Mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu anaitwa Israeli ama Mayahudi. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani hata Waislamu Wayahudi kwa mujibu wa Qur'ani. Sasa kwa sababu wao wa Qur'ani imeweka maneno sawa ya kwamba wao ni Wayahudi kwa sababu wanajiita wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Sasa nipe kitabu cha Qur'ani 18:54.
Qur'ani 18:54.
Hey.
18:54 anasema,
Ndio.
na bila shaka
Ehe.
Niwaeleze watu katika hii Qur'ani kila mfano, lakini mwanadamu amekizidi kila kitu kwa ubishi.
Ndio kila mfano. Kumbe mwanadamu amezidi kila kitu. Kwa nini?
Kwa ubishi.
Yaani Qur'ani inasema watu wote ni Wayahudi, lakini yeye bado nabii.
Anabishi.
Sasa bado uko na muda utakuja ubishe, lakini sikia vile nakupeleka shule. Sasa nataka niwaambie wasikilizaji, PASAKA ziko mbili ndani ya Biblia. PASAKA si moja. PASAKA ya kwanza nipe Yohana 11:55. Hiyo ni PASAKA ya kwanza.
Yohana 11:55 inasema, na PASAKA ya Wayahudi
55 inasemaje? Hiyo ni PASAKA ya kina nani?
wa Wayahudi
Na hapa tuko Wayahudi ama ni Wakristo?
wa Kristo.
Kwa hivyo tunataka tuangalie PASAKA ya Wakristo sasa. Kwanza tuangalie hii PASAKA ya Wayahudi ilikuwa nini? Naomba unipe Kutoka 12:21. Hiyo ndio ilikuwa PASAKA ya Wayahudi.
12:21 anasema Kutoka, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana-kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje PASAKA.
Kutoka, ndio. Kuambiaje? Aha. Ndio. Kumbe PASAKA ya Wayahudi ni mnyama anachinjwa. Hiyo ni PASAKA ya Wayahudi ambao ni mnyama anaitwa PASAKA, ambaye mwalimu huyu nimejaribu kuandika maandiko hapa nikaweka karatasi kwa mfuko, maana nimeona hakuna kitu. Nimeona hakuna kitu, nilijua hana kitu, nilijua. Hata yeye niliwaambia asubuhi hana lolote atakayekuja kusema, imedhihirika wazi. Sasa akakaja kuangalia PASAKA ambaye ni mnyama wa kuchinjwa. Lakini Biblia, nataka niulize andiko hili, maana umekuwa ukisoma Biblia, ulifika hapo ukavaa miwani ya bao. Wakorintho wa kwanza 5:7.
Wakorintho wa kwanza
5:7, unaona wameweka kamkoji pale.
5:7.
Mwenyekiti pamoja na walimu wako. Mtaweka kamkoji kabla nimalize hii dakika 25.
Na anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale,
Ndio. Ndivyo sisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale.
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Maisha. Ndio.
Kwa maana PASAKA wetu
PASAKA wetu wa Kristo
amekwisha tolewa kuwa sadaka,
amekwisha tolewa kuwa sadaka.
yaani
Yaani
Kristo
kumbe Kristo ndiye PASAKA wa nani?
wetu.
Lakini ya Wayahudi kondoo. Na hatuzungumzie Wayahudi, tafuta Wayahudi mweke mjadala. Lakini hapa ni PASAKA ya Wakristo ambaye ni Yesu. Hiyo andiko kujafuta. Hiyo andiko kujafuta. Alafu kitu kingine nikashangaa, maandiko ambayo anasoma anaongeza ya kwake, akasema Yesu akaenda akaandalia watu PASAKA, akasema akachinja. Naomba ukija hapa utoe andiko mahali Yesu alichinja kondoo, kuja utoe, na kama hauna uje hapa uombe msamaha nama ubatizwe. Sasa huyu Yesu ambaye ndiye PASAKA wetu, mtu yeyote ambaye hamuli huyo PASAKA, jehanamu inamgoja, na sio kuingia pale motoni kula chips, ni kuungua. Na Waislamu nyinyi ni mmoja wa watu ambao wataingia jikoni. Kwa nini mnakataa PASAKA ambaye ni Yesu Kristo? Nipe kitabu cha Petero wa kwanza 1:17 hadi 18 na 19. Changamka.
Petro wa kwanza.
Ndio.
Petro wa kwanza.
Petero wa kwanza 1:18 pia mpaka 19.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila,
Mfahamu ya kuwa ndio, aha, ndio, tupe habari, kwa damu ya thamani ya kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa.
asiye na waa,
Rudia tena, rudia tena, ndio.
yaani ya Kristo.
Tulikombolewa kwa damu ya Kristo. Wale Wayahudi waliokolewa kwa mnyama kutoka Misri, lakini Wakristo wa leo wanaokolewa kwa damu ya Yesu ambaye ndiye PASAKA wetu, na ndiyo tunazungumzia leo. Hatuzungumzii kondoo ya Wayahudi, tunazungumzia mwana wa Mungu ambaye alikuwa anaonekana kama nani? 1:29 kitabu cha Yohana. Lakini maandiko kama haya, kwa maana wao ni waongo, kama vile vitabu vyao vinasema, amekuja hapa kutumia tu uongo. Changamka.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake,
Anamuona Yesu anakuja kwake, akasemaje?
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye nini?
Dhambi ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa PASAKA Ambaye anachukua dhambi. Kwa hivyo dunia saa hii PASAKA ambayo inabeba dhambi ni Yesu mwenyewe, si kondoo. Sasa tunauliza Waislamu, Waislamu dhambi mubebe ama ni kupoteza? Mnapoteza watu. Qur'ani 16:25.
16:25.
Sikiliza mapito, unakuja hapa kucheza hapa wakati umepewa dakika 25. Changamka.
Wanapoteza watu hivi
Wanapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi,
wao Waislamu wanapoteza watu ili wabebe mizigo ya madhambi.
mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaopoteza bila ya kuwa na elimu.
Ndio. Tupe habari. Hey! Tupe habari. Hey!
Hao wanaopoteza, sikilizeni,
Hawa wanawapoteza. Sikilizeni watu wote wa Muhuru Bay,
ni mibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba.
ni mibaya mno. Na Yesu ndiye alikuja kubeba nini?
Mizigo.
Na kwa sababu alikuwa PASAKA wetu. Sasa saa hii hakuna kubeba mizigo. Sasa nauliza hivi, Waislamu hawa ambayo wako hapa wanakataa PASAKA ambayo ni Yesu mwenyewe, watabeba mizigo itawapeleka wapi? 20:100 Qur'ani.
20:100 Qur'ani anasema.
Na kama kuna siku Waislamu nawaambia mfuge mchipi, mtatokea nje ya dirisha ni leo. Soma.
20:100 Qur'ani anasema.
Ndio.
Haya,
20:100.
watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya Kiyama
Aha. Ndio. Watabeba siku ya Kiyama mizigo ya madhambi.
mizigo ya madhambi.
Teremka.
Anaendelea kusema wakakaa humo adhabuni milele,
Ndio. Kwa hivyo Waislamu maana wanabeba mizigo, wanakataa PASAKA, watakaa wapi?
motoni.
Adhabuni milele. Hiyo ndiyo Qur'ani. Sasa Yesu wakati alipokuwa anakula PASAKA, alikula PASAKA ambayo ilikuwa nyama ama alikula PASAKA ambayo ilikuwaje? Naomba unipe 22:19 hadi 20 kitabu cha Luka. Changamka.
Luka
22 aya yake ya 19.
22:19 anasema, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai.
Ehe. Inasemaje?
22:19 Luka anasema akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Hey. Akatoa mkate akaumega akisemaje? Akawapa wakisema, ndio, fanyeni aje?
Fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ati hey. Ulikuwa nyama ama mkate?
Mkate wa Yesu.
Unasimamia mwili wa nani? Teremka chini.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula,
Na kulikuwa na kikombe.
akisema, kikombe hiki,
Akisemaje? Naomba unisikilie dakika zangu mitambo. Soma 20.
kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, katika damu yangu.
Aha. Ndio. Akisemaje? Katika damu ya nani? Kwa hivyo hapa kuna mkate unasimamia mwili wa Yesu na kuna divai inasimamia damu ya Yesu. Lazima watu wale mkate na wanywe divai, na ndio inaitwa PASAKA, sio kondoo. Hiyo ni ya Wayahudi bwana.
Amen.
Sasa tunaingia wale ambao wanakataa kula na kunywa, watakuwa kuni za jikoni ama watahurumiwa? 6:53 Yohana. Wewe cheka tu.
6:53 Yohana
Unaona mpaka wanaulizana, haya nikana kwamba hawa watu ni kama kwamba leo wabaya sana.
inasema,
Alafu wanadanganya hata tulikibia maswali. Wacha niwaambie, kama nyinyi vidume kweli, kujeni hapa saa 8 ndio mtajua hamjui. Kujeni hapa saa 8 kama nyinyi Waislamu mna walimu, waleteni hapa saa 8 muone kama nyote hamtabatizwa. Soma hiyo.
nami Yohana 6 aya 6 ngapi?
Ndio. 6:53 Yohana.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwana wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake,
na kuinywea damu yake
hamna uzima wa milele.
hamuna nini?
Uzima wa milele.
Kwa hivyo wale wasiokula mwili wa Yesu na wakanywa damu ya Yesu hawana nini?
Uzima wa milele.
Tumuulize Yesu, utakapokuja hawa watu wote walikataa kula PASAKA, utawafanyaje? 25:41 Mathayo.
25:41.
Sikia mapito.
Na Biblia Takatifu inasema 25:41 Mathayo anasema,
Chukua kalamu andika. Ndio. Inasemaje? Anzia 25:31 kwanza.
hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Hata atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye,
na atakuja na malaika wote watakatifu pamoja naye,
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Mbuzi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume,
Kondoo mkono wa
wa kuume, na mbuzi mkono wake wa kushoto.
na mbuzi Subiri hapa, Yesu anabagua. Kondoo walikubali PASAKA, mbuzi walikataa, na mbuzi wako mkono wa kushoto. Tumuulize Yesu, utawafanyia nini? Teremka 41 hapo hapo.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, Mwende katika moto wa milele.
Hey, ndio, mwende wapi? Kwa hivyo watu ambao walikataa PASAKA, Yesu amesema hawana na amewaweka mkono wa kushoto, wanaenda wapi?
Hawana uzima wa milele. Wa kushoto, Moto wa milele.
Tumuulize Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, inawezekana ni Waislamu? Chukulia hiyo Qur'ani, tafsiri ya Mayunga, ukurasa wa 533.
Qur'ani ya Mayunga 500.
Hapa kuja pita, usije ukazuia teo. Unajua kuna vitatoa vitabu.
Na
Kama kuna watu wanagojeaga hoja ya vitabu ni sisi. Yaani vitabu ndio chakula yetu. Mchana na usiku. Twende.
Anasema Mtume, wataleta watu katika umma wangu
ndio, Mtume Muhammad anasema sasa wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama, kupelekwa
siku ya Kiyama, nao watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto.
Wapi?
Motoni.
Ati Nani anasema?
Motoni. Mtume
Muhammad. Inna lillahi Alafu tunauliza sasa Mtume, kwa sababu hawa watu walikataa PASAKA na Yesu amewaweka mkono wa kushoto na mtume akakubali, ni hivyo, hao ni Waislamu.
wa inna ilaihi rajiun.
Tuulize, watajulikanaje? 55:41 Qur'an.
55 55:41 Qur'an anasema.
41 Qur'an. Ndio.
55:41 nishafika mwalimu.
Inasemaje?
Watajulikana waovu alama zao.
nani kwa Nani wako na alama hapa kati ya Waislamu na Wakristo hapa? Nani wako na alama? Watajulikana waovu kwa alama zao, Wapelekwa wapi?
Kwa alama zao. Motoni.
Kwa hivyo ni kukataa tu PASAKA, ndio naona mpaka mko na alama. Ni hivyo. Sasa tunarudi tena tunauliza Yesu, hao Wakristo ambao wanakula mwili na wanakunywa damu yako umewaahidia nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 5:22-25.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:25.
2:25. Inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema.
Ndio.
2:25 waraka wa kwanza wa Yohana.
Inasemaje?
Na hii ndiyo ahadi.
Na hii ndiyo ahadi Aliyotuahidia.
aliyotuahidia. Yaani uzima wa milele.
Uzima wa nini?
Wa milele.
Waliokunywa damu na kula mwili wa Yesu wameahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Kama wewe uko hapa, wewe ni Muislamu na hawa watu wanakudanganya, fanya uamuzi, toka msikitini bio, kama vile huyu alifanya na huyu anaitwa Yohana Omari, walitoka mchana asubuhi ikiwaka. Sasa na nyinyi tokeni, hawa watu wanawadanganyeni, na ndio mnaona wanakaa msikitini, hawezi kuja hapa mapema. Wakija kwa hey, wale watu wanauoga. Kama tunauoga kujeni mapema, ieleweke. Oh, hawa watu wana vitabu vingi. Sasa ili watu wajulikane ni wasomi, wanakuwa na kitabu moja.
Vingi.
Hey. Msikuje mkafanyafanya na hawa watu namna hii hawa. Mwalimu wangu, tunaangalia hawa watu ambao wanakubali kitu kinaitwa PASAKA, ambaye PASAKA wao ni nani?
Naam. Yesu.
Ni Yesu Kristo. 14:1 Yohana.
14:1 Yohana.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Hey, msifadhaike mioyoni mwenu.
Mwamini Mungu, niamini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningeliwaambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, nilipo mimi nanyi muwepo.
Hey, ili nanyi Kwa sababu gani?
Dakika 5 zako unazo, tamba mwalimu.
Dakika 5 zinatosha kumbatiza huyo mwenyekiti mumekaa naye hapo, ikawa mgumu kama mawe. Sasa tunaingia tunauliza sasa, kwa sababu Yesu wewe mwenyewe ulitolewa, tutakuwa tunakukumbuka kwa njia gani? Wakorintho wa kwanza 11:23 hadi 26.
Wakorintho wa kwanza 11:23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate,
Hey, ndio safi, ndio alitolewa, alitoa mkate,
naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, Wa Yesu
ndio huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Ati ati kwa ukumbusho wa nani? Kwa hivyo tukitaka kumkumbuka Yesu tunakunywa na tunakula, inamaanisha tunakula mwili wake na nini?
na damu yake.
Utasikia watu wakisema ni mwili, ni kama tunakula nyama yake. Mkate ule unasimamia mwili na ile divai inasimamia damu.
Na vivi hivi, baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu,
Ndio Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ati kila mnywapo Sasa hii ya Yesu ambaye Yesu ndiye PASAKA haikuliwi mwezi, siku ya 14 mwezi wa Abibu ama Nisani. Hii ni kila mnywapo, haina siku. Lakini ya Wayahudi ilikuwa mwezi wa kwanza waliotoka Misri, unaitwa Abibu ama Nisani. Kwa Kiebrania ndiyo kalenda yao inasema. Ya Kirumi ni mwezi wa 3 na wa 4. Lakini nimeona hapa kuna mwanafunzi ambaye hajui ngo. Nitakufundisha kijana kukuthomithia wega tondũ ndĩrona nĩgũte. Sasa tunauliza, wakati PASAKA hii watu wanapofanya, Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
11 Mathayo.
Ndio.
Na 11:29 Mathayo anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Jitieni nira yangu, Kwa hivyo Yesu tunajifunza kwake. Yesu kabla ya kula PASAKA tunafaa kufanya nini? Yohana 13 anzia 1. Tunajifundisha kwa Yesu sasa.
3:1 Yohana.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema,
Na ninarudia tena.
basi kabla ya sikukuu ya PASAKA,
Ndio. Kabla ya sikukuu ya nini?
Ya PASAKA, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika, atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapa watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo, Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi akakwisha kumtia Yuda mwana wa Simioni Iskarioti moyo wa kumsaliti.
Yesu ndio ndio maliza, aliwapenda upeo. Ndio Tupe habari.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga, kisha akatia maji katika bakuli,
Ndio aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga, akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Kwa hivyo kabla ya PASAKA Yesu alichukua maji na besheni na kitambaa akawaosha wanafunzi wake miguu. Baadaye akawaambiaje?
na kuifuta kwa kile kitambaa.
13, 13, 14 Yohana. Sasa
Na anasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, Teremka.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu,
nikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo
nimewatawaza miguu, imewapasa vivyo kutawazana miguu ninyi kwa ninyi.
nyinyi Aya,
Mwalimu, dosi imetosha.
haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika ubinadamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiri kama ni ushindi wa mashindano tumemwachia Ndacha ameshinda, kwa sababu kwa mbwembwe yuko sawa sana na kujisifia yuko sawa, lakini hapa iliyotuleta hapa ni elimu, kwamba vitisho kujeni hapa saa 8, wakati jana tumekuja saa 9, maswali imewaishia. Kwa hivyo si msaada kwenu kuja saa 12, tukija saa 8 mtakimbia saa 10, haina haja, kwa sababu kwanza huyu bwana ametoka hapa amechanganyikiwa Ndacha na mheshimu, lakini kumbe ni kama vile debe mtu ukiangusha kwa stairs utasikia watu wakiamka asubuhi kwa kelele. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, jana ametuambia Yesu ni Bwana.
Kwa hivyo hawa Waislamu wanafaa kumwabudu Yesu because ndio Mungu. Amesahau baada ya kulala asubuhi anaamuka amekuja amechinja Mungu. Kwa hivyo saa hii dada ni yatima, hana Mungu. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Mungu wetu si namna hii kama mandazi yanageuka geuka namna hiyo, ushindwe.
Riverside.
Kisha kasema hivi, anasema hawa sio walimu. Kwa nini? Kwa sababu hawa walimu hawajui vitabu. Jameni, tunarudia tena, vitabu ambavyo wanasoma hapa, kitabu cha mwisho waliosoma kinaitwa Mayunga. Mayunga Kenya hata hakiuzwi, kinauzwa Tanzania, na Yohana Omari anajua ni kitabu cha Mashia. Hapa hakuna Shia hata moja. Ni kama kuchukua kitabu cha Jehovah Witness nikuje niwasomee alafu niseme ni cha Wakristo alafu niwapandikishe nyinyi. Hamtaamini because nyinyi sio Jehovah Witness, nyinyi ni SDA. It's the same case. Ama nichukue kitabu cha Roman Catholic inayosema yaani Mariamu ni mama ya Mungu. Nyinyi mnakubali kwamba Mungu ana mama? Hauingii kwa akili. Kwa hivyo anafanya hivyo Ndacha, na ninasema hivi, vitabu siekelewe pale because tuikague. Kuna vitabu sisi hatuamini, wako nazo hapa. Usiseme ati hao wanaogopa. Hebu nipigie Qur'an 62:5 usikie Mungu anamwambia ni mtu kama Ndacha. Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Mfano yuko wapi?
Mfano huyu hapa.
Yuko hapa. Mfano wa wale waliopewa Taurati kisha
Mfano wale waliopewa Torati kisha
hawakuichukua kwa kuitumia, ni kama
kama hawa ni kama nini?
punda
Ndio punda
anayebeba vitabu vikubwa vikubwa
anayebeba vitabu vikubwa vikubwa vile Ndacha anaweka ndani ya ngunia inajaa bila
bila kupata manufaa kwao. Ni mbaya kabisa.
Haikusaidii hiyo ngunia.
Mfano wa watu waliokadhibisha
Vitabu ngunia nzima, lakini haikusaidii na faida kwako. Ni kama wewe Mungu amekufanyia mpango mfano wa punda, sio mimi, ni Mungu.
punda.
Alafu akasema Waislamu wote wanapelekwa jahannam. Jamani, Qur'ani isomwe namna hiyo, 43:68. Mada ya leo mpaka ametoka tuletee vitu zingine haziingii kwa akili. Twende.
43.
Mike hiyo wamekanyaga waya.
Nawe shuka utengezewe.
Haya, zima nini huko tengenezewe. Dakika zangu bado 9.
Shika shika dakika. Bado 10 mwalimu.
Haya.
Haya, 1 2. Bado. Bwana unakanyanga waya.
Roho Mtakatifu ameondoka.
Amehepa.
Sikia Ndacha aliposimama hapa, vitu alizungumza viwili tu, kwamba Yesu ndio aliyotolewa sadaka. Maanake kama Yesu amewekwa msalabani, huyo ndio amekuwa sadaka. Kama mwalimu wa kwanza akasema ametupa sikukuu ya Wayahudi ambaye ni gani? Ni PASAKA. Kwa hivyo PASAKA ilikuwa ni ya Wayahudi, na ndio maana Yesu alipokuwa duniani, yeye baada ya kuzaliwa akasherehekea sikukuu ya PASAKA, sababu yeye alikuwa ni Myahudi. Na yeye mwenyewe before azaliwe PASAKA ilikuwako, haijakuja baada ya Bwana Yesu. Hebu nipigie 2:41 Marko, twende.
2:41 Marko.
Kabla Yesu kuzaliwa PASAKA iko, lakini PASAKA ya leo katika Wakenya hapa ambaye Ndacha na wenzake wanasherehekea kufa na kufufuliwa kwake, hiyo ndiyo PASAKA. Lakini PASAKA ilikuwa before. Sauti hiyo unanyonga wewe.
Mwalimu Marko 2 ngapi?
Now 2:41 inasemaje?
2:41 bado mwalimu.
Luka 2:41, haraka haraka.
Luka 2:41.
Twende haraka haraka mwalimu.
Inasema hivi, 40 basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Inasemaje? Basi uende Yerusalemu kila mwaka. Bwana Yesu huyo ndio
wakati wa sikukuu ya PASAKA.
wakati sikukuu ya PASAKA, na
Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Bwana Yesu huyo ndio walipanda kama unasikia. Kwa hivyo kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, bado Wayahudi walikuwa nayo, na hata kabla Yesu kuzaliwa kule nyuma bado ilikuwako. Hebu sikia tena, ipige kitabu cha Nyakati wa Kwanza 35:1, twende.
Nyakati wa kwanza
PASAKA sio kufa na kuzaliwa kwa Bwana Yesu, no, ilikuwako before. Twende
31, 35:1.
35:1, twende now.
Nyakati wa kwanza 35:1.
Wa pili.
Wa pili 35:1.
Haraka haraka. 1. Now.
Inasema hivi, nayo Yosia Akamfanyia Bwana Pasaka huko Yerusalemu.
Hebu sikia hapa, Yesu hayuko, Pasaka inafanyika huko. Huyu ni Suleimani. Twende.
Inazidi kusema wakachinja Pasaka siku ya 14.
Unasikia siku ya 14 wakachinja Pasaka, Suleimani huko. Kwa hivyo hii ni desturi ya Wayahudi tangu zamani, lakini ukija hapa kama kifo cha Bwana Yesu ndiyo kuokoka kwenu, ndiyo Pasaka yenu, jameni, hiyo ni ahadi shetani ashachukua kwa Mungu zamani. Akifika duniani atakuja kuwapoteza watu naye. 7:16 Qur'an. Twende.
7:16 Qur'ani.
Kama Pasaka ni kifo cha Bwana Yesu yuko msalabani, hiyo ni motoni. Twende.
7:16 inasema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu,
Inasemaje? Ibilisi akamwambia Mungu, kwa kuwa mimi umenihukumia kupotea,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
basi hao wanadamu wakifika duniani nitawakalia katika njia yako ya haki ambayo ya Nabii Adam, katika njia iliyonyooka,
ili niwapoteze, Kisha nitawafikia kwa mbele yao
ili niwapoteze. Twende. Kisha mimi Ibilisi nitawafikia kwa mbele yao
na nyuma yao na kuumeni kuliani kwao
na nyuma yao na kuumeni kwao.
na kushotoni kwao.
Jamani, kama Ibilisi akafika mbele yao, nyuma yao, kuumeni, hata ukizima nitaendelea tu shauri yako.
7:26 mwalimu, ulikuwa unaelezea
Naam. Haraka haraka. 16, anza 16.
16 akasema, kwa kuwa umenihukumia upotevu,
Naam. Kwa kuwa umenihukumia mimi Ibilisi kupotea,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Asante.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Kisha nitawafikia kwa mbele yao na nyuma yao kuumeni kwao Jamani, hii ni alama ya nini?
na nyuma yao na kuumeni kuliani kwao na kushotoni kwao.
Kuanzia mbele upeleke mpaka nyuma, kuanzia right upeleke mpaka left. Hii ni alama ya nini?
Plus Msalaba huu.
Msalaba. Ibilisi anamwambia Mungu, nitawapoteza wanadamu duniani kupitia msalaba. Na ndio leo wanadamu wanafurahia Good Easter Friday na Good Monday, sijui wanasherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, wakila ndio Pasaka. Swali inakuja hapa, Ibilisi alitimiza hii haja yake kwa Mungu? 22:3 kitabu cha Luka
22:3 Luka.
Naam.
Inasema hivi mwalimu,
Twende haraka haraka, Luka 22:3.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
yaani mmoja wa wale thenashara. Akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Ndio. Tulia. Kwa hivyo Ibilisi akamwingia Yuda, Yuda akamsaliti nani?
Yesu.
Yesu. Kwa imani wa Kristo akawekwa wapi?
Kwa imani ya Wakristo aliyewekwa msalabani.
Swali, Ibilisi alifurahia ama alikasirika?
Lazima amefurahia, Imetimia.
Kwa maana mission yake imefanyaje? Wakristo akapata nini?
Wakati wakapata ukombozi.
Swali, Wakristo wanapatia shetani nafasi gani ndani ya kanisa because wameletea wokovu mpaka sikukuu mkaitenga?
Mwalimu, una dakika 2.
Because kama sio Ibilisi hamngeweza. Methali 9:1 anasema wanakula mkate na kunywa divai. Twende.
Mithali 9:1.
Twende haraka haraka.
Hekima ameijenga nyumba yake,
Hekima ameijenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake saba, Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, Amewatuma wajakazi wake, amelia mahali pa mjini, palipoinuka sana.
Asante. Na Maliza. Ndio.
Kila aliye mjinga,
Unaona jificha hapo. Enyi wajinga,
acheni ujinga,
acheni ujinga
mkaishi.
Unaona, kwa hivyo mwache ujinga mkaishi. Mambo ya mkate muache, mambo ya divai muache, because hii sio sikukuu ambayo inawahusu. 4:6 kitabu cha Luka ya Yohana. Nimalize, hii ni sikukuu ya wenyewe ambayo mfai kuingia pale, na mwalimu alikuwa ashamaliza, na data alipokuja hapa alikubali kwa mwalimu ametoa somo nzuri kwamba hii ni sikukuu ya Wayahudi, kwa hivyo ya Wakristo hajatoa pia yeye. Twende.
Inasema na Pasaka, sikukuu Ya Wayahudi.
Na Pasaka ya nani? Unaona, kwa hiyo mwalimu gazeti iko pale pale. Pasaka haituhusu sisi, ni sikukuu ya Wayahudi, haituhusu sisi because sisi sio Wayahudi. Yohana 10:28. Twende haraka haraka.
Yohana 10.
Matendo ya Mitume, sorry. Haraka haraka jamani, Naona Machewa ashachukua maiki pale.
Akawaambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Si halali mtu aliyekuwa Myahudi
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
ashikamane na mtu aliyekuwa wa taifa lingine. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya Mayahudi hamuingiliani, mnabaki hapa hapa, yenu ni Christmas.
Haya,
Wakati wako umemalizika msomaji. Mwalimu, nashukuru Mungu amekuwezesha, umefikisha dozi kiasi ambacho kila mmoja amepata dozi. Kwa hivyo naregesha kipaza sauti kwa mwalimu mwenza amwinue mwalimu upande wa pili.
Haya, tunashukuru kwa sababu muda wetu unakwenda. Meza ya walimu, Yohana. Ni Yohana? Ah, basi Yohana.
Haya. Yangu msomaji hapo. Huko
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naam, nadhani Mwalimu Dasha maneno aliyokuwa ameyatamka, Muislamu amepanda dakika 10 hajagusa hata sehemu moja kuyakinisha aliyesema mwalimu ndiyo uhakika ambayo yanatakikana kusikilizwa katika viwanja hivi.
Amen.
Bali kijana ambaye ameshuka sasa hivi alichofanya ni malalamiko, na sehemu ya malalamiko panaeleweka. Malalamiko peleka mahakamani za kutana na hakimu. Nami kama hakimu sasa nashughulikia malalamiko yake.
Haya, mimi advocate
Bwana Yesu asifiwe. Lalamiko la kwanza akakimbilia kwa Ezekieli akasema, wacheni ujinga, njooni mkaishi. Sasa tuangalie hao wajinga ambao wanatakiwa waingie kanisani watokwe na ujinga.
kwa misali.
Wajinga hao ni kina nani? Qurani 2:104.
Enyi mlioamini,
Tuwatafute kwanza hao wajinga.
enyi mlioamini, msiseme laina, bali semeni dhulma.
Sawa? Naam. Fafanuzi.
Fafanuzi nasema Waislamu
Naam. Rudia tena. Endelea.
walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume laina, walikuwa wakituchunga kama mchungaji mzuri anavyowachunga wanyama wake.
Naam. Endelea. Sawa.
Kwani sisi
Kwani sisi Waislamu Basi.
ni wajinga.
Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli aliiona kule, ndio maana akasema acheni tawabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi nashughulikia tu matatizo yake. Na baada ya hapo kijana akaendelea kulalamika, akasema PASAKA ni ya Wayahudi, lakini mwalimu Ndacha alishasema hayo. Lakini Muislamu huyo Ustadhi Isihaka aliposema PASAKA ni ya Wayahudi, amepingana na mwalimu wake wa kwanza. Mwalimu wake wa kwanza amepanda hapa, amesema Waislamu mwezi Muharami, mwezi wa kwanza, siku ya 9 na ya 10 wanasherehekea PASAKA. Jama amesema au kusema?
Alisema.
Kwa hiyo nyinyi walimu wa Kiislamu, kwanza kaeni muelewane, mkishapata majibu ndio mje hapa. Lakini ujio wako mwalimu Isaka umempiga tiktaka mwalimu mwenzio, maskini ya Mungu. Sasa anashika kalamu anaamua kuandika. La, msimtie mikwaju, kijana kateleza tu huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, Waebrania 9:11.
Nipo. Waebrania 9:11.
Waebrania 9:11. Sikiliza habari hiyo.
Acha tuwape elimu.
Naam.
Lakini Kristo akisha kuja, aliyekuwa ni mkuu.
Naam. Wewe Isaka sikiliza, manake umetoka hata dakika 3 hazijafika hapa. Endelea.
Aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
Sawa. Naam. Naam. Sawa. Naam. Isiyo ya ulimwengu. Endelea.
wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Tulikombolewa wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
bali kwa damu yake mwenyewe,
bali kwa damu yake mwenyewe.
Aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa
Naam. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunauliza kama PASAKA, kifo cha Yesu au PASAKA ambayo tunaitaja inamkomboa mwanadamu. Nyinyi Waislamu PASAKA hamna. Je, dhambi zenu zinasamehewa vipi? Hapo ndio mtia akilini, kwa sababu ukisoma Ibrania 12:5 Waebrania 9:12 anasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo dhambi inaondolewa kwa damu. Waislamu, ondoleo la fundisho la kumwaga damu hamna. Je, dhambi zenu zinaondolewa vipi?
Hapo sasa
Lakini Muhammad hakuacha yatima.
kweli
Muhammad kawaambia nini msomaji?
nipo baba.
Soma Qur'ani 9, soma Qur'ani 10:108.
Qur'ani 10:108, Surati Yunus.
Inasemaje? Yunus hiyo.
Kama anasema 10:108 Qur'ani, sema enyi watu, haki imekwisha kujieni kutoka kwa Mola wenu.
Naam. Sema. Naam. Naam. Leo haki Waislamu imekufikieni kutoka kwa Mola wenu.
Anaendelea kusema basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake,
Naam. Anaongoka. Usiogope masheikh wala maimamu, unaongoka kwa maslahi ya nafsi yako mwenyewe.
na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Naam. Maliza.
Na mimi si mlinzi juu yenu, mimi ni mtoaji habari tu.
Na mimi Muhammadi sio mlinzi juu yenu. Muhammad alindi mtu, anasema wala mimi si mlinzi juu yenu. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Hana fundisho la PASAKA, anajua hana ukombozi na hamwezi mkafanyaje mkakombolewa. Sasa amekuachieni mtumie akili. Anasema mimi si mlinzi juu yenu, tumia akili. Na akili unaitumia wapi msomaji?
Nipo baba.
Yohana 6:37.
Yohana 6,
Tumia akili, soma hiyo 37.
Yohana 6:37 Yohana.
Naam.
Na Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, nishafika mwalimu.
Inasemaje? Soma.
6:37, wote anipao Baba,
Naam. Kule Muhammad anasema si mlinzi juu yenu. Sasa tumia akili. Yesu anasemaje? Rudia tena.
wote anipao Baba
Wote anipao Baba.
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
Endelea. Na yeyote ajaye kwangu.
sitamtupa nje kamwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumieni akili Waislamu. Sisi tulitumia akili tukaiona hiyo.
Dakika 3 mwalimu, toa dozi.
Inatosha sana kumfanya imamu leo kuwa shemasi ndani ya kanisa.
Amen.
Naona inatosha sana. Kwa hiyo ni bayana, tumia akili, na miongoni mwa akili ambayo utakayotumia ni pamoja na hii Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2:21.
Naam, njooni kwa Yesu Waislamu, huko matatizo matupu.
Bwana anasema kwa sababu ndio mlioitiwa,
Naam, kwa sababu ndio mlioitiwa.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Sasa sikiliza raha ya kifo cha Yesu, aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Sawa, endelea.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Hakutenda dhambi. Endelea.
Yeye alipotukana hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumie kwa haki.
Sawa. Naam. Sawa.
Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe
Rudia tena. Huyo Yesu yeye mwenyewe.
alizichukua dhambi zetu katika mwili wake.
Hebu subiri, unajua Kristo sisi hatunaga malalamishi. Sasa ndio kwa Muislamu unaona wamekanyaga waya. Sasa mafundi wa Kristo, mimi Mkristo, wamekanyaga waya na hapo. Ndiye vipi naye? Kuonyesha hapo hakuna nikisia waya, ni matatizo ya mambo ya mitambo. Rudi msomaji, rudia tena, yeye mwenyewe.
Na anasema yeye mwenyewe
Naam. Huyo Yesu yeye mwenyewe
alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya nini?
ya mti.
Na pale akasulubiwa na ibada ya PASAKA ikakamilika. Kwa hiyo moja kwa moja PASAKA wetu sisi ni Yesu, na kifo chake ni msamaha, ukombozi kwa ulimwengu.
Amen.
Jioni ya leo Waislamu wanakataa PASAKA, mwisho wake ni wapi? Andiko la mwisho Qur'ani 10:102.
Qur'ani 11 anasema
Ukikataa PASAKA uzima wa milele huna. Soma hiyo.
basi
Naam.
Kabla yao.
Endelea.
Sema, basi ngojeni,
Sema Muhammad, kuna watu anasubiri adhabu, anasema basi ngojeni.
Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Naam. Basi sasa kama Muhammad anasubiri adhabu, wewe hapo utapona.
Fafanuzi. Hapo sasa.
Haya, inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njooni kwa Yesu huko na mtabarikiwa.
Haya, tunashukuru sana Wakristo na ndugu zetu Waislamu mlioko hapa, mliosimama. Mwenyezi Mungu awabariki. Walimu hao wamesimama mbele yenu, wameweza kutoa kile wanachokielewa katika vitabu pande zote mbili katika mada ya leo juu ya Pasaka. Sasa kazi kwako kutafakari, na tumekubaliana ukijisikia ya kwamba ujumbe umekuingia upande wa maana na ndio halisi. Jamani, mchungaji yuko hapa, tuko tayari kuchukua jina lako na ikiwezekana uandaliwe Jumamosi tunaweza kufanya ubatizo mkubwa kwa jina la Yesu. Zaidi ya hayo, narudi kwa mwalimu, kwa mwenyekiti mwenza, kwa sababu wale waliotoa mada ndio huanza maswali. Kwa hivyo tupeane tena swali, tumekubaliana kulingana na muda wetu, tutaomba ikiwezekana mtuie radhi kwa muda wetu, tutapeana swali moja moja, tunaomba ikiwezekana. Haya.
Haya, mimi moja kwa moja kabla mwalimu wangu hajapanda kuuliza swali, kuna maneno ambayo ningependa kurekebisha kidogo mwalimu. Subiri kidogo mwalimu. Mwalimu wangu pale ameeleza kama nilivyorudia mara ya kwanza, mchungaji jana alisema viko vitabu ambavyo tulikuwa tutaka tukuvitumia sisi ambavyo viliandikwa na Wakristo, lakini nyinyi hamviamini. Sisi tuliviondoa, tumeviacha kwa gari. Lakini mchungaji, ili uwe mwadilifu, pale kuna vitabu vinasomwa viliandikwa na Waislamu, lakini sisi hatuviamini na bado vinatumika. Uadilifu ningependa ufanyike pande zote. Sisi pale kwa meza yetu ni Qur'an na Biblia, na bado mkutano utaongozwa vile vile na Ndacha. Ndacha asema toeni kitabu, tutatoa vitabu, itakuwa vurugu hapa, mwenyekiti mwenza. Kwa hivyo mimi ningeomba ili uadilifu ufanyike, tusionekane sisi tutapiga kelele. Sisi vyetu tunavyo, lakini tumeheshimu maneno ya mchungaji, tuliviregesha vyote kwa gari. Kuna vya Jehovah Witness tuko navyo, vya Catholic tuko nazo. Je, tuvisome? Sasa je, ngoja kidogo mwalimu.
Mwalimu,
Je, mkutano utakuwa unaongozwa na mwenyekiti ama unaongozwa na walimu? Kwa sababu kama ni hivyo, tuambiane ukweli, ile Qur'ani Waislamu yatumika pale ambayo inasomwa ni Qur'ani ya Mayunga. Mayunga Kenya hakuna, Tanzania ni Qur'ani ya Shia ndio yatumika pale. Sasa na sisi tukitoa zile zetu pale itakuwa ni vurugu, hatuwaamini wale sisi. Mashia wanaamini Yesu kafa, hiyo ni imani yao, lakini Qur'ani inakataa na ndio inatumika pale. Sisi twasema kama walimu wa Kiislamu.
mwenyekiti,
Ndio.
Naomba na mimi niseme.
kwa vile zishasomwa hakuna matatizo. Kwanza mimi nitawapa raha duniani kwanza kwa mada ya kesho, hakuna shida, wacha tuendelee, hata hakuna matatizo yoyote. Mimi kwa vitabu mimi wala sina matatizo nazo, isomo ya nani, isomo ya nani, mimi sina matatizo, hakuna shida. Naomba muda wangu nipatiwe pale. Nimesikia dakika 3 kuuliza swali. Kabla niulize, hii nayo spika ishindwe katika jina langu.
Ivaseka.
Shindwe. Pokea. Sasa msomaji,
Ngoja utengezee.
watengeze. Kesho mimi naweka Mkatoliki.
Wewe umesema ishindwe ndio imezima zaidi. Ina maana una Roho Mtakatifu wewe.
Unajua kidogo hawa mapepo ni wale sugu wa Kristo. Tafanyaje?
Haya majini yaliyasilimisha Muhammad ndio anakamata hizo waya hizo.
Hii speaker ishafilisika. Next time tuambie tuje na speaker zetu, itakuwa afadhali.
Haya, 1 2.
Sawa sawa. Haya. Haya, msomaji, za kujinafasi ametoa hapa mwalimu kabla giza kuingia, akasema Waislamu Ni wajinga.
Mwalimu kabisa.
Msomaji, mimi namwambia Yohana, kabla ya kutoa boriti lililoko katika jicho ya ndugu yako, toa lako kwanza.
Mwalimu,
Chukua Biblia ya Kiafrika, wamesema vitabu visomwe.
ndio hii hapa.
Wakorintho wa kwanza 4:10.
Sisi ni wajinga.
Anza andiko, nimesema andiko.
Ndio hiyo andiko naanza mwalimu.
Ndio
Sisi ni wajinga, ni wajinga.
wao ni nini? Tanbihi, tujue kina nani wajinga.
Wakristo, Wakristo, Wakristo ni wajinga.
Rudia tena. Ni nini? Ni nini? Hao wote wajinga. Msomaji akasema Waislamu mnafaa sana mtumie akili.
Ndiyo mwalimu,
Ninyi Waislamu tumieni akili sana. Kwani huyu anasoma wapi?
ndio nashangaa
Ndio unasikia vitabu anabeba nyingi, lakini ni kama punda ambaye anabeba vitabu lakini hajui faida yake.
mathalu ladhina
Anasema Waislamu watumie akili, vitabu anazosema zinasema nini? 3:5 Mithali.
3:5 Mithali 3:5 Mithali mwalimu inasema 3 mstari wake wa 5,
Ndio inasema nini? Alafu nauliza swali langu ni simple sana. Soma 3:5.
amtumieni Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana. Yohana, msijifanye mnasoma hapo. Mtumainie Bwana kwa mioyo yenu yote, wala
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
anatuambia tutumie akili na Biblia inatuambia tusitumie. Tutumainie Bwana, tuachane na mambo ya akili. Lakini Yohana akija hapa, tumieni akili. Swali nauliza hivi, wamesema PASAKA ni mbili. Nimetoa andiko kwamba PASAKA sikukuu ya Wayahudi, wakasema kuna PASAKA ya Wakristo. Nataka andiko moja litoke kwa gazeti, hizo vitabu zote litoke kwa gazeti, itoke kwa Biblia, itoke kwa Mayuga, itoke kwa Qurani yoyote mnayotaka, ama kitabu chochote, hata kama ni gazeti, andiko moja ama mahala imeandikwa PASAKA ya Wakristo. Mimi nabatizwa hapa.
Haya, upande wa Kikristo mwalimu Adachi, toa jawabu.
Kwanza nataka muniambie ameahidi nini? Ameahidi
Kubatizwa.
Alafu akasema akasema kama jawabu itoke kwa gazeti ama kwa kitabu chochote.
Njoo hapa. Chochote.
Kabla sijamjibu, acha nitengeneze mazingira. Hiyo swali yako ni kama kwenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Hiyo swali yako kwanza nipe 501 Qur'ani.
501 Qur'ani anasema
Usiwahi thubutu kuuliza swali kama hiyo nikiwa kwa mkutano. Soma 510 Qur'ani.
5 Nani anasema?
Inasemaje?
Sema.
Sema Muhammad.
Umwambie kila mtu.
501.
101. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa
Enyi Waislamu, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
yatakuchukizeni.
Maswali rahisi msiulize. Akauliza wapi andiko PASAKA ya Wakristo? Wakorintho wa kwanza 5:7, piga mchuzi wake.
Nami Wakorintho wa kwanza 5:7.
Na uende uangalie pale.
Biblia ya Kiafrika hiyo hapa, uje na wewe fungua hapo nayo.
Uende uangalie pale. Umesema gazeti, sikilizeni. Na nataka nikwambie maji iwekwe tayari. Kuna jamaa na batizo.
Nami anasema
Utawahi tena hivyo, leo utajulikana uongo wako. Amesema hajaweka mpaka kitabu chochote.
chochote.
Sasa simpelekei kwa gazeti, kwa Biblia soma.
Naam, Biblia ya Kiafrika Wakorintho wa kwanza 5:7.
Ndio.
Fafanuzi yake. Mwana kondoo wetu PASAKA.
Mwana kondoo wetu PASAKA.
Wakati wa PASAKA Yesu Kristo alitolewa sadaka.
Piga mchuzi.
Kristo.
Kiasi nani?
Kristo ni sadaka ya PASAKA ya Wakristo.
Ati kuja oka kuja. Leta huyu mtu. Leta huyu jamaa. Leta yeye. Leta yeye. Sasa hiyo nishamaliza. Imekuwa kifo cha mende, kaburi ya sahau. Narudi kwa Sasaka. Sasaka amekuja akasema hivi, na wacha niwaambie Waislamu tafadhali, Hiyo hata nimekusamehea. Na usije hapa ukaja ukazungumzia uungu wa Yesu. Tafadhali, na waomba, nimewasamehea hiyo. Hiyo nimekusamehea sasa. Sitazungumza. Maana saa hii najua kwamba huyu mwenyekiti wako atalia tu saa hii. Nimekusamehea kwa ajili yake. Sasa tunarudi katika kwa sababu ya PASAKA. PASAKA ambaye tunazungumzia, kuna PASAKA mbili. Kuna PASAKA ya Wayahudi na kuna PASAKA ya Wakristo. Na leo tuko hapa Wakristo na Waislamu. Si Wayahudi na Waislamu. Tafuteni Wayahudi muweke mkutano, muweke mada ya Wayahudi na yenu. Lakini leo tunaweka PASAKA ya Wakristo na ya nani? Na Waislamu. Na tutapata ya kwamba PASAKA ya Wakristo, Yesu mwenyewe mwili wake aliyoutoa ndio PASAKA ya Wakristo inayobeba dhambi. Kwa hivyo hatuokolewi kwa damu ya wanyama, tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Sasa tukatoa Qur'ani 16:25 ambaye hawajairudia hapa vile lilitoka. Sasa naomba ukija siku nyingine uje uzungumzie. Soma hiyo
16:25.
inasemaje?
Wanapoteza watu hivi
Wanapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi yao
ili wabebe mizigo ya madhambi yao.
kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila kuwa na elimu.
Ndio. Ndio.
Hao wanaowapoteza, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba.
Sikilizeni. Kwa hivyo ni vibaya mno mizigo wanafanyaje?
Wanaoibeba.
Na mizigo inabebwa na nani? Na Yesu PASAKA wetu, ambaye mizigo si ya kokoto, ni ya dhambi. Sasa tunauliza Mtume Muhammad, Hizo dakika 2 zinatosha kumuonyesha Muhammad kwanza si Muislamu, ni Mkristo anayesherehekea PASAKA.
Una dakika 2.
Nipe Qur'ani, inaitwa Noble Quran. Unayo hapo? Na sauti tena imeenda chini ndugu zangu. Noble Quran 3:55. Haya, 1 2. Haya, shikilia dakika zangu. 1 1 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. 55 Qur'ani piga mtu yake.
Inasema, Inasema, narrated Abu Huraira, Allah's messenger
Hey. Aha. Mtume wa Allah ambaye ni Muhammadi amesema, by him
said, by him in whose hands my soul is, Jesus,
hey, nani? Kwa hivyo roho ya Mtume Muhammad iko mikononi mwa nani?
Mwa Yesu.
Sasa hawa sijui wanafuata nani. Mungu awabariki sana. Kuingia kanisani ni bure, kubatizwa ni bure. Mkiogopa maji baridi yenu tutachemsha. Mbarikiwe.
Haya jamani, tunashukuru kwa sababu ya ndugu zetu wameuliza swali na wameweza kujibiwa upande wa Kikristo. Sasa tunahitaji muulize swali alafu kisha ndugu zetu wajibu. Wakijibu wakimaliza, tutakuwa tunajiandaa kuondoka hapa kulingana na muda wetu tulioomba serikali kutupea kwa ajili ya masomo haya. Meza Yohana.
Maswali yameisha,
Ipo bwana, haijaisha. Leo iko tumbo nzima. Mwalimu ipo. Mwalimu Yohana.
hajaishiwa.
Naam, Bwana asifiwe. Nadhani na dakika zangu tatu, nami napenda kuzitumia vizuri kwa sababu muda umesonga. Msomaji wa Korinto wa kwanza 5:7, taratibu kabisa.
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Naam, jisafisheni. Sawa. Naam, naam.
Kwa maana PASAKA wetu
Tumeona PASAKA wetu
amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
naam, yaani basi, yaani Kristo. Kumbe Kristo ametolewa sadaka ya PASAKA.
Sasa mimi nauliza swali moja dogo sana. PASAKA hii ambayo iliyotajwa hapo, PASAKA hii au PASAKA hiyo ambayo iliyotajwa hapo, je, ni akina nani? A, mimi sijui, ukija hapo utatujulisha. B, Muislamu alipopanda hapo awali walidai wao wanasherehekea PASAKA. Ametaja katika mwezi Muharami, yani mwezi wa kwanza kalenda ya Kiislamu. Wakasema tarehe 9 na tarehe 10 wanasherehekea PASAKA. Swali, B ya swali, wanasherekeaje? Je, kwa kuchinja na nini? Hilo ni swali. Na hiyo imeandikwa wapi? Yaani imeandikwa wapi na wanasherekeaje? Kwa hiyo ninashuka hapa, nimeuliza maswali, nataka majibu, sitaki majawabu. Kama mtatoa majawabu, mwalimu akashasema kanisani bure, ubatizo ni bure, maji ya kuchemsha yapo. Karibuni.
Haya, sikiza majibu hayo. 2:41 Luka, haraka haraka.
2
Kabla gana anauliza hii PASAKA ni ya kina nani hao? Twende.
2:41 Luka mwalimu.
Haraka haraka.
Haraka haraka mwalimu, 2:41 inasema hivi 2, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
41. Naam. Ehe. Basi wazee wake Bwana Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka
wakati wa sikukuu ya PASAKA,
wakati wa sikukuu ya PASAKA.
na alipopata umri wake miaka 12 walikwenda kama ilivyokuwa
Ehe, ndiyo kama ilivyokuwa ya nani?
desturi ya sikukuu.
Sasa kwa hivyo desturi hiyo ni ya Wayahudi ya PASAKA. Hiyo ni desturi yao, sio nyinyi. Mshinde katika jina langu. Sasa akauliza, akasingizia mwalimu amesema Waislamu husherehekea PASAKA. Huku ni kusingizia, sio kweli. Mwalimu alisema Mtume Muhammad ametufundisha sisi ufunga Ramadhan siku ya 9 na ya 10 kwa sababu ni mwezi wa Muharramu ambaye Mtume Muhammad ametufundisha.
Muharram
Na ni kwa nini? 16:1 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Tembea.
16:1 Kumbukumbu la Taurati 16, utunze mwezi wa Abibu,
Sikia. Utunze mwezi wa Abibu, wanasherehekea mwezi wa 4, na Musa aliambiwa utunze mwezi wa Abibu, ndio Januari, mwezi wa kwanza.
ukamfanyia PASAKA Bwana Mungu wako,
Ukamfanyia PASAKA Bwana Mungu wako,
kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu
sio mwezi wa 4. Mwezi wa Abibu ndio mwezi wa kwanza kwa kalenda ya Wayahudi. Endelea.
alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako.
Alipokutoa Misri Bwana Mungu wako. Kwa hivyo hii inahusu Wayahudi, sio Wakenya na Wakikuyu. Funga chapter. Sasa Ndacha amekuja hapa amesema 16 anza 24 Qur'an, ameanza 25. Qur'an usome namna hiyo. Twende.
16
Tuanzie ni kina nani hawa ambao naambiwa hapa?
wanapoteza.
Hii ndio shida, anza 24, shida ya Pastor Ndacha anasoma Qur'an kisha anasingizia. Hebu sikia sasa.
Inasema 24, yeye amesema 25.
Amesoma 25, tunaanza 24.
Na wanapoambiwa makafiri,
Wanapoambiwa nani? Makafiri kama Ndacha.
Mola wenu ameteremsha nini kwa ameteremsha nini kwa Nabii Muhammad?
Mola wenu Nabii Muhammad wanasema
Wanasema hakuteremshiwa chochote, ni hadithi za uongo tu.
hakuteremshiwa chochote, Endelea.
Inazidi kusema wanapoteza watu hivi,
Wanapoteza watu hivi kuambia Muhammad hakuteremshiwa chochote, kwa hivyo hawa ni makafiri,
ili wabebe mizigo ya madhambi.
Anasingizia tu Waislamu. Ushindwe. Qur'ani isomwe namna hiyo. Wewe namna gani? Anatuambia tusisi tukuje tubatizwe, tuokoke, twende kanisani. Kanisani hatukanyangi. Kwa nini? 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11.
Dakika moja.
Inatosha.
Wakorintho wa kwanza.
Kwa nini kanisani Waislamu wasiende?
Wakorintho wa kwanza mwalimu 11:17.
11:17. Tena haraka haraka wewe.
Nimefika mwalimu 11:17.
Lakini
Katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kuna watu wanakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara.
Kwa maana kwanza mkutanikapo Kanisani.
wapi? Kumbe mkuzo wa hasara uko wapi?
Kanisani.
Waislamu huko hatuendi. 2:11 Ufunuo haraka haraka.
Inasema Ufunuo Yohana 2:11.
2:11. Kanisani Waislamu hawaendi. Kuna hasara huko. Maliza.
2:11 Ufunuo Yohana. Inasema hivi. 2:11, samahani mwalimu.
La.
2:11. Nimefika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye aliye na upanga mkali, wenye makali pakuwili, na pajua ukaapo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na kwa malaika Ndio. Ndio. Kanisani Kwa hivyo mahali kuna shetani, sisi Waislamu hatukanyangi. Salamu
Muda wako umeisha mwalimu. Mwalimu wangu ametumia muda wake.